Nyanja TV habari. Vyeti 26 vya utendaji kazi uliotukuka, weledi, uaminifu na utii vimetolewa kwa askari na wadau mbalimbali. Jeshi hilo la polisi mkoa wa Katavi kwa kutambua umuhimu wa mchango wa askari yao pamoja na wadau, Kamanda wa polisi mkoa wa Katavi Kaster Ngonyani amesema yafuatayo, na hii ni Nyanja TV.
Kasta Christian Ngonyani ni kamishna msaidizi mwandamizi wa Jeshi la Polisi. Awali ya yote, napenda kuwajulisha kuwa wanahabari, leo tulikuwa na zoezi nzuri na zoezi muhimu sana. Leo lilikuwa zoezi kubwa nililolifanya, lakini nimefanya kwa niaba ya mkuu wetu wa Jeshi la Polisi Tanzania, Afande Camillus Wambura. Kwa niaba yake nimewapa askari waliofanya kazi vizuri kwa uweledi, kwa uadilifu na kwa bidii. Tumewapa sifa na zawadi, lakini hii yote kwa niaba ya afande wetu, afande IGP. Kwa hiyo askari wamepewa vyeti hivyo na pesa taslim kwa kuonesha kwamba waendelee kuwa na moyo huo huo, na hivyo hivyo wenzao waige mfano wao na wenyewe waongeze bidii. Sio kwamba askari wote wamefanya vibaya, hapana, lakini hao wamefanya zaidi, wamefanya kazi kwa bidii sana, wamefanya kazi kwa uweledi wa hali ya juu, wamefanya kazi kwa uadilifu na wamefanya kazi kwa usasa zaidi. Kwa hiyo leo ilikuwa zoezi hilo la kuwapa sifa na zawadi. Hatukuwa nyuma, tukaamua kuwapa vyeti kwa wadau wetu ambao tunaoshirikiana katika mkoa wetu huu wa Katavi. Maanake kuzuia uhalifu jeshi la polisi peke yetu hatuwezi. Ndio maana tumewapa wale wadau ambao waliokuwa bega na bega kwa sisi jeshi la polisi mkoa wa Katavi, na wao tumewapa pongezi na tumetunuku vyeti kwa ushirikiano mzuri na kulisaidia jeshi letu la polisi katika kuzuia uhalifu. Ndio maana kuna falsafa yetu ya polisi jamii, tunatoka tunaenda kwa wananchi na wao wanatupa taarifa za uhalifu. Ndio maana tumeamua kuwatunuku hivyo vyeti kwa ajili ya ushirikiano wao na msaada mwingi na wadau mbalimbali katika kutusaidia jeshi la polisi mkoa wa Katavi kuzuia uhalifu.
Amina. Baadhi ya wadau ikiwa ni pamoja na chifu wa kabila la jamii ya Wakonongo hapa mkoa wa Katavi, pia alikuwa ni miongoni mwa wadau waliotunukiwa cheti cha heshima kutoka jeshi hilo la polisi, na pia amezungumza kufurahishwa na hatua hiyo.
Mimi kwa jina naitwa Yusufu Michael Chimbasala Kayamba wa kabila la Konongo huko Mlele. Mimi kwanza nimefurahi sana, kwa ujumla wake nimefurahi sana kitendo jeshi la polisi kuthamini kwamba kumbe wazee wetu na viongozi wetu wa kimila ni watu ambao tunawapa kwa ushirikiano wa karibu zaidi. Nikajua kumbe jeshi hili liko makini na kutambua uhalifu. Lakini la pili, nimpongeze Mama Samia Suluhu Hassan. Mama huyu kitendo cha kuteua viongozi walio mahiri akatuletea mkoani Katavi hapa, wakakaa kwa kushirikiana na jamii nyingine. Ndio maana hata kama kulikuwa uhalifu unaendelea kupungua kwa kasi, kwa sababu ushirikiano wa kutosha unakuwepo. RPC Ngonyani ni mtu wa watu, mahala popote atakapokuwa amepewa labda pengine siri fulani, atatuma wasaidizi wake na hakikishe limekwisha. Kwa hiyo RPC wangu wa mkoa wa Ngonyani ni muombe tu Mungu amuongezee busara, hekima, uadilifu na uvumilivu kama alivyo sasa. Mimi nafikiri waandishi wangu wa habari, maoni yangu ni hayo. Lakini mwisho, shukrani kwa mkuu wangu wa mkoa.
Nashukuru sana.
Mkuu wa mkoa kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wa mkoa wanashirikiana na vyombo vyote vya usalama kuhakikisha Katavi iko salama. Nikushukuru.
Mheshimiwa Mstahiki Meya wa Manispaa ya Mpanda, wewe kama mwakilishi wake, hicho cheti umekipokea, labda wewe kwa mtazamo wako kimekuongezea kitu gani?
Na mimi binafsi ambacho nilitaka kukizungumza ni kwamba kwanza nimpongeze aliyetoa, kwa maana ya RPC, kwamba ameamua kutoa kwa wadau wanaomchangia kwenye shughuli zake mbalimbali kwa mawazo na kwa fedha, kwa maana ya kusaidia shughuli za ulinzi. Kwa hiyo hilo nimpongeze.
Kwa maana hiyo kuyafanya haya ni kuwatambua wale wote walioshiriki na wanaomsaidia kuhakikisha ulinzi unaimarika kwenye mkoa wetu wa Katavi. Kwa hiyo mimi ndio maana nimesema nimpongeze, kwa sababu hata ulinzi wenyewe tunaona kabisa kadri siku zinavyoenda ndivyo unazidi kuimarika kwenye mkoa wetu wa Katavi kuhakikisha wananchi wanafanya kazi zao za kiuchumi vizuri. Lakini vile vile amempongeza sana, nimepokea cheti cha mheshimiwa mwenyekiti wa CCM wa mkoa ndugu Kimanta. Kwa maana hiyo naye amempongeza. Na mimi binafsi nimefarijika sana kwa namna alichokifanya kwamba amewatambua hao wadau walioshiriki kwa namna mbalimbali kwa ajili ya kuhakikisha wanasaidia ulinzi wa wananchi wao.
Amina. Na ni nini wito wako kwa majeshi mengine kufanya kitu kama hiki?
Mimi binafsi ni wito wangu kwanza aendelee na jambo hili, lakini nihamasishe wananchi sasa, kwa sababu imefika sehemu anatoa vyeti vya ushiriki na kwa namna mbalimbali kuhakikisha ulinzi unakuwepo. Kwa hiyo hamasa kwangu basi wananchi tuendelee kujitokeza kuhakikisha tunasapoti polisi kuhakikisha mambo yao yanakaa vizuri, kwa sababu polisi peke yao hawawezi kupunguza uhalifu, kwa sababu wahalifu tunaishi nao kwenye jamii. Hivyo niendelee kuwaomba wadau mbalimbali kuendelea kutoa taarifa kwa jeshi la polisi kuhakikisha ulinzi wetu unaimarika. Asante.